Karibu mtazamaji wa Esta TV katika historia mbalimbali ya makabila zaidi ya 120 yanayopatikana hapa nchini Tanzania, ambapo leo tunajikita zaidi kuangazia historia ya kabila la Wajita. Je, unataka kufahamu Wajita ni kina nani? Karibu tuwe sote. Wajita ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi hasa katika mkoa wa Mara na lugha yao ni Kijita. Wajita wana mwingiliano mkubwa sana na makabila kama vile Waha, Wahaya, Wanyankole, Wanyoro, Watoro, Wakerewe, Wahagaza, Wanyambo, Wazinza, Wakara, Wakambwa, Waruri, Wasweta, Wasimbiti, Wakwaya na kadhalika. Kulingana na historia yao, wengi wao waweza kuitana wajomba, bila kusahau Wajaluo ambao ni watani wao. Wajita nao wana koo nyingi sana kama vile Bajigaha, Begamba, Batata, Bagaya, Bahramba, Bahanga, Balinga, Baila, Batimba, Bayango, Bashora na mengineo. Wajita ni watu wachapakazi sana na wasiopenda dhihaka kwenye kazi, wenye msimamo sana na wenye kupenda utani na wapole, ila wakali wanapoonewa. Tena Wajita wanapenda elimu na ndiyo maana tokea wamisionari walipofika eneo la Rusoli walijenga shule kisha kudahili wanafunzi wa kutosha. Katika historia ya Wajita inasemekana kuwa makabila mengi ya mkoani Mara si Wabantu asilia, lakini walipofika huko wengine walichagua kuzungumza lugha ya Kijita inajulikana kama Siguti na lugha nyingine za Mara, kwa mfano Estim, Nyanza kuzungumzwa na Wakurya. Inawezekana kuwa baadhi ya Wajita huwa na asili kutoka Rwanda, Burundi, Uganda, Sudani kama Wanubi, Sudani Kusini na pia Niger kama Wahausa na Nigeria kama Waigibo. Mfano, Wajita wengine wana asili ya Kinilo Sahara kutoka kusini mwa Sudani. Jina kama Magoti ni jina kubwa sana katika watu wa jamii ya kabila la Wadinka. Mfano mwingine ni jina la Maiga. Maiga ni jina kubwa sana toka zamani katika milki ya Songhai huko Niger. Kwa ufupi, kabila hili limebeba mchanganyiko wa watu wenye asili mbalimbali. Inasemekana kuwa jina la mkoa Mara limetokana na neno Jaba Mara, mlima mkubwa ulioko Darfur, ambayo si mbali na Kordofan, ambayo ni magharibi mwa Sudani, kwenye jamii ya Wafa na nyinginezo zinazopatikana katika mlima wa Mara. Katika vijiji vingi vya Wajita utakuta pia viko Rwanda, Uganda, Burundi. Katika vijiji hivyo mfano Rusori, Buringa na vinginevyo vingi. Wajita wengi wao wana koo zao ambao hata wakienda Rwanda, Uganda, Niger, Burundi ni rahisi kutambua koo zao kulingana na miiko yao. Kama jamii nyingine zozote zilizoweza kutambua ndugu zao kutokana na miiko, mfano wanyama ama vyakula vingine. Mfano Wajita wa koo za Rusori wengi kuna samaki hawali, ila kulingana na mazingira siku hizi watu kutokuelewa wanajikuta wakila samaki. Mila hizo pia ziko kwa Wanyoro wengi, Watoro na Wanyambo. Wajita wengine hawawezi kuua chatu na ni mwiko kabisa, kama vile kwa Wahausa, Waigibo na pia wengine wanaoheshimu sana chura kama ilivyo kwa koo nyingine nchini Rwanda. Wajita wenye asili ya Kibantu ni wengi sana, wanaotokea katika koo za Bahitira, mfano Waruri. Wengi ni Wabantu wanaotokea Bururi na ni kabila ambalo lipo pia Uganda. Pia wapo ambao wana asili ya Kushi. Mfano, inaaminika Wajita wa kwanza kufika Musoma na wanaojiita original ni wenye asili ya Warusori. Mpaka sasa wao ni weupe na warefu sana. Wapo pia na pua zao zilizochongoka. Yasemekana hao si Wabantu, wana asili ya Kinubi na Ethiopia, na wengine pia wanatokea Bunyoro na wengine wakienda Rwanda na Burundi. Wajita wengi wenye asili ya Bunyoro ni warefu sana, ingawa wengine si weusi siku hizi kutokana na mchanganyiko. Wenye asili ya Nubia na hao Bunyoro zamani walikuwa kama Waarabu kwa mbali, ambao wengi wamesemekana ni hao Warusori. Watu ambao wametokea Ethiopia wana asili ya Kushi na wana mwingiliano wa Kiarabu na Watusi. Ni Watimba, Watimbaru kutoka Ukuria. Watimba ndio ukoo mkubwa katika kabila la Wajita ambao asili yao walitokea Hemiti, Ethiopia. Wajita pia walikuwa na utawala wao ambao mtemi wao alikuwa wa ukoo wa Hatimba ambao ni Kusaga, Makunja, Magai, Majinge na mengineo. Uchifu wao uko Majita vijijini Chambwasi. Katika dini, Wajita wengi walishika sana dini. Kati ya madhehebu ambayo yameenea sana kati ya Wajita na Wasabato. Hao walifika Ujita muda mrefu kueneza dini pamoja na kujenga shule. Shule za Bwasi, Kusoma, Rusori zimejengwa na wamisionari wa Kisabato na zilisaidia sana kuwafanya Wajita wengi kwenda shule. Na mtazamaji wa Esta TV, hadi kufikia hapo katika historia ya kabila la Wajita, natumai umefahamu mengi kuhusu historia ya Kijita, wametokea wapi, asili yao na mgawanyiko wao na mwingiliano wao katika makabila tofauti tofauti hapa nchini na nje ya nchi. Ulikuwa nami Astrida Wilfred, sina la ziada. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare. Asante.